Hongereni sana watu wa Mikumi kwa kufanya jambo kubwa, jambo zuri, jambo ambalo ardhi ile ambako kunaswaliwa Nabii Muhammad huwa ikatoka harufu nzuri. Harufu nzuri hiyo inaenda fi anana samaa, ikaenda mpaka juu. Wanaulizana kunani huku? Anasema hapo kuna mahala fihi unasun yusalluna ala nabii, kuna watu wanamsalia Mtume. Inasababisha harufu nzuri. Mtume yeye alikuwa akinukia uzuri, ndio wazee wetu wakatutungia kaswida kule, asema anuka uzuri pasi na uturi, na yote mazuri, na yote mazuri. Mtume alikuwa akinukia uzuri pasi na uturi. Hata watoto walikuwa wakikutana na Nabii Muhammad, watu wanasema huyu atakuwa ameonana na Nabii Muhammad. Mtume alikuwa, na ndio maana leo ni sunna katika fitra, suna watu siku ya Ijumaa wajipige manukato, changanya manukato, jipige manukato, natembea na malaika wengi. Misikitini pafukizwe maubani, udi nini, fukizeni ubani, leteni viteso, wekeni misikitini. Hakuna sehemu niliona wakifukiza ubani na udi kama katika mji mtukufu wa Maka, hasa pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika raudha. Mapacha wawili watanisadikisha, maana wao kule kwao, mheshimiwa naye ameanza kuwa ni kwao. Mwenyezi Mungu ajalie wengi katika mji wa Mikumi wawe wengi. Sisi alhamdulillah Singida kidogo, na wapo wamekuja hapa malhaji, wapo pia tutakuja kuwaomba baadaye watufanyie dua. Kithirisheni kumswalia Mtume, nuru itapatikana hapa Mikumi. Kabla ya Mikumi nyoyo zenu zitatengenezeka kwa fadhila na rehma za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.